Huko Katoro kwenye choo. Akienda pale anaogopa, akienda hapa anaogopa, akienda hapa anaogopa. Choo inapaswa kuwa na usafi, ni katika ukarimu. Mwache hiyo mambo ya kusema tupo karibu, tupo karibu. Nikija kwako na hakuna choo, nitafanya nini? Nakula nakosa kwenye nitaenda kwenye choo. Nilikuja hapa niliogopa kwenda kwenye choo. Narudia. Tengeneza choo, mkuwe wakarimu. Usiambie mtu karibu nyumbani na hauna chakula. Ina maana hivi, mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa na chakula. Na wewe ni mtumishi wa Mungu vizuri. Ndio maana nilikuuliza una shamba ngapi? Nilikuwa naangalia huyu mtumishi kweli anajukumika na familia yake. Unapasha lisha watoto wako vizuri. Wasiseme umetuacha ukaenda kwa Mungu. Mungu ametunyang'anya baba. Watoto wako unapaswa wavalisha vizuri. Usifanye mambo ya Mungu usahau familia yako. Familia kwanza ihudumie. Pale chini inasema kama haujui kuhudumia familia yako, hakuna mambo ya kufanya nini ya kwenda kwa kanisa. Mke wako akule vizuri, avae vizuri, asikie ametulia. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nimeambia Mungu, kama ushughulikie na familia yako, chukua kanisa yako uende. Mimi nashughulika na mke wangu na watoto zangu. Haleluya. Kwa hiyo familia, watoto wako walale vizuri, walale kwa mattress. Ile unaita nini? Kavera. Kavero. Hizi. Haleluya. Unaambia watoto walale hapa. Na hiyo si, ninawaambia hivyo kwa sababu najua hamkose pesa. Si mnakula. Ni mambo ya kimawazo mnasema kwa sababu tuko vichorochoroni. Tulale hapa, watoto walale hapa bila kitanda, halafu mbuzi ziko pale, zinafanya nini? Hizo mbuzi zinafanya nini? Kwa nini watoto wasilale kwa mattress? Na huko mtumishi wa Mungu wanalala kwa hii. Amen. Haleluya. Kila siku tunasema mbinguni mambo ya kiroho, ulimwengu wa kiroho. Alafu hapa ni kwa shetani. Hapa ni kwa nani? Si kwa Mungu hapa duniani. Hapa ni kwa Mungu. Weka mambo vizuri. Mtumishi wa Mungu, kuanzia leo kila mtoto akilala analala kwa mattress. Amen. Na anajifunika vizuri mpaka anasema huyu Mungu baba yangu anatumikia na mimi nitamtumikia. Kuna watoto wamoja wanachukia Mungu kwa sababu ya wachungaji. Wachungaji wameenda kwa Mungu tu, wako huko kwa Mungu, hawajali watoto wanavaa nini, wanafanya nini, masomo wapi hawasomi. Huko nasema tu haleluya. Mtoto yuko anaona anajifunza, anasema ule Mungu, kile kimungu kile. Anamtukana Mungu kwa sababu yako. Haleluya. Msiende kwa maombi msahau familia. Msiende kwa maombi msahau waume wako, mume wako. Eti niko kwa maombi, lakini hahudumie mume wako na watoto wako. Maombi, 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 maombi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu mahali ambapo anahitimu kuwa mtumishi wa Mungu ni wakati anafanya vizuri katika familia yake. Na mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa kielelezo. Haleluya. Haleluya. Anapaswa kuwa kielelezo kwa watu wengine.
Kiusafi, kula vizuri, nyumba nzuri, unafanya kazi. Haleluya. Msikuwa mnangoja miujiza tu. Mungu ataleta, Mungu atafanya, Mungu namna gani? Sasa alikupa akili. Mungu ndiye atakununua mattress pale.